Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Ni asubuhi nyingine, na imani kwamba uko vizuri. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho itakusaidia kujua nini cha kufanya, kwa sababu siku ya leo tunaangalia kama unawashwa macho au kama unahisi macho yako yanakuwa kama yanawaka moto na au kama yanatoa maji maji au uchafu, na namna gani ya kujitibu au kufanya maamuzi gani ukiwa nyumbani. Kama unaona macho yako yanawasha au kama unahisi kama yanawaka moto au yanatoa uchafu, basi wewe inamaanisha kwamba utando ambao unafunika jicho, utando mwepesi kabisa, unakuwa umevimba, na hii ni hali ambayo tunaita conjunctivitis. Sasa kuvimba kwa huu utando unaweza kusababishwa na vitu vingi. Kwa mfano, kunaweza kuwa na kitu kwenye hewa ambacho wewe una allergy nacho au macho yako yana allergy nacho, kwa mfano vumbi, si ndio? Au inaweza kukuta yamevimba kwa sababu ya maambukizi ya virusi au maambukizi ya bakteria. Kuna baadhi ya maambukizi ya bakteria au virusi ambayo ni hatari sana, ila ni ya nadra kuyapata sana. Sasa mara nyingi utakuta kuna kemikali kwenye moshi zinazoweza kusababisha ukahisi kama macho yako yanaungua na kuwasha. Unahisi kama umepigwa na mabomu ya machozi hivi. Hii inaweza kutokea kama macho yako yanakutana na kemikali hizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo vyumba vilivyojaa moshi au kwa mfano unaogelea kwenye mabwawa ambayo yana dawa ya chlorine, maeneo yenye vumbi nyingi, au ukiangalia jua moja kwa moja kwa muda mrefu, au kwa wale mafundi ambao wanachomelea, si ndio, na kuangalia ule mwanga wa kuchomelea kwa muda mrefu, hii yote inaweza kusababisha ukaanza kupata dalili hizi ambazo tumezisema hapa. Sasa kwa wale ambao wana allergy, mara nyingi utakuta kitu kinachosababisha hiyo allergy kipo kwenye hewa. Na mara nyingi utakuta hali hii inatokea wakati mimea inapokuwa imeanza kutoa chavua zake, yale maua yanakuwa yameanza kuchavua, au wakati ambao unakuta matawi yale ya miti yanaanza kudondoka. Sasa kipindi hiki unakuta ndio kuna zile pollens, zile pollens chavua zile zinakuwa nyingi kwenye hewa, na kwa sababu una allergy nazo inakuwa zinakusumbua. Sasa inategemea na aina ya mimea, ila kwa kawaida hali hii inadumu kwa wiki 2 mpaka 3 katika kipindi hicho. Wapo watu ambao utando huu wa macho unavimba wakati wa mafua, na unaweza kuwa na dalili hizi kwa siku kadhaa pekee. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kama una mafua na ndio zimevimba, usiwe na wasiwasi, itaisha yenyewe. Ila kuna baadhi ya virusi kama herpes yanaweza kusababisha vidonda kwenye cornea na hata kusababisha usiweze kuona vizuri. Sasa kama una maambukizi ya bakteria kwenye macho, watasababisha uwe na usaha mzito. Kama ni bakteria utakuta ni usaha mzito na macho yatashindwa mpaka kufunguka unapoamka asubuhi, kwa sababu uchafu ule unakuwa umegandana kwenye macho mpaka unashindwa macho kufunguka unapoamka. Aina hii ya maambukizi yanaweza kuleta shida kubwa kwenye macho, kwa hiyo unahitaji kutibiwa na daktari. Sasa ni mambo gani ambayo unaweza kufanya ukiwa nyumbani kama unaona macho yako yanawasha, yanawaka moto au kutoa majimaji au uchafu? Sasa kama sababu ni kitu, kemikali au allergy ulionayo, jambo la msingi kabisa la kukusaidia ni kuepuka kukutana na kitu ambacho kinasababisha hiyo hali. Kwa hiyo unaweza ukavaa miwani meusi kama mwanga unakusumbua, miwani mikubwa ya kulinda macho kama kuna vumbi au kuna kemikali kwenye unapokuwa kazini. Tumia gari ili kuepuka vumbi, au kaa kwenye nyumba yenye air condition nzuri kabisa ambayo inachuja hewa inayoingia ndani wakati ambapo chavua ni nyingi sana. Na epuka kuogelea kwenye mabwawa ambayo yanakuwa na dawa nyingi ya chlorine na mambo mengine kama hayo ambayo yanafaa. Uepuke kile kitu ambacho kinasababisha. Sasa kuna watu wengine ambao unakuta wana allergy na kitu na ni ngumu sana kukikwepa. Kwa mfano una allergy na maua ya miti ambayo iko karibu na kazini kwako, ni ngumu sana kuikwepa. Wakati mwingine utahitaji kutumia dawa kama antihistamines. Hizi ni dawa ambazo zinasaidia kupunguza mwitikio wako kwa ile allergy. Antihistamines dawa nzuri tu na zinasaidia kupunguza mwitikio wako. Sasa usitegemee kwamba dalili zitaisha kabisa. Lakini inabidi pia uwe na tahadhari kwamba dawa hizi zinaweza kusababisha ukalewa kidogo, na kwa hiyo angalia, kuwa makini sana. Kama macho yanawasha au yanawaka moto na kutoa maji maji au uchafu unakuwa mkubwa sana, uchafu unakuwepo lakini una mafua, vumilia. Baada ya muda yatapona yenyewe. Kwa mvumilivu tu yatapona. Kama macho yako yanawasha, yanawaka moto na una mafua, vumilia, itaisha yenyewe. Kama unaona hali ya macho haiboreki, kama unaona maji maji au uchafu unaotoka unazidi kuwa mzito zaidi, na kama unapata maumivu kwenye macho au kama unashindwa kuona vizuri, ni vizuri kuonana na daktari mapema. Usitegemee kwamba utapata homa. Mara nyingi bakteria wanaosababisha tatizo hili la macho hawasababishi homa kwa watu wengi. Nenda kamuone daktari. Tumia dawa za kudondosha, kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta wanatumia zile dawa za kudondosha kwenye macho, lakini mara nyingi hizi dawa huwa haziondoe kabisa tatizo, na kwa hiyo kunakuwa na wasiwasi kidogo. Kwa hiyo nenda kaonane na daktari ili aweze kutibu. Sasa Usinyamaze. Usinyamaze kama unaona kwamba kuna mtu ambaye anasababisha macho yako kupata shida. Kama mtu anavuta sigara maeneo uliopo na moshi huo unakusumbua na unadhuru macho yako, tafadhali sema, usinyamaze. Kama kuna kiwanda kimeanzisha maeneo unayoishi na kinatoa moshi kwenye makazi yenu ambao unasababisha macho yako yanapata shida, sema, usinyamaze. Linda macho yako kwa gharama yoyote. Macho yako yakiharibika, uwezo wako wa kuishi na bora wako wa maisha utapungua sana. Kwa hiyo usiache mtu akachezea macho yako, au sio? Mpaka wakati mwingine, nashukuru sana kwa kuwa nami. Nilikuwa na DR.MNIKO Emmanuel, ni msemaji wa afya hapa WikiElimu. Kama hujasubscribe fanya hivyo. Mpaka wakati mwingine.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.